Yataallaqu bilmayiti, faslu fima yataallaqu bilmayiti, yale yote ambayo yanafungamana na mayiti. Faslu hii kwanza, ghusluhu, aoshwe mayiti akifa, kisha avalishwe sanda. Wassalatu alaihi, aswaliwe mayiti. Wadafnuhu, na kisha azikwe. Furudhun kifaya, yote haya ni faradhi ya kutoshelezana. Faradhi ya matoshelezano ni maana ile saktu ya anil bakid, katika kupata makosa itakuwa ndiyo sawa sududi ya wao kutopata madhambi kama watajitokeza wachache wakayatekeleza hayo. Na hata hivyo kijiji kizima hakiwezi kwenda kumuosha mayiti, na ndio maana huchagua na watu ambao hasa wameusomea utaalamu huo, wazee sawa. Baadhi ya wengine wakaambiwa, nyinyi kazi yenu ishoneni sanda, nyinyi wengine mtamswalia, wengine watamzika. Kwa maana kule kumzika, lile shimo linaingia watu 8, wamezidi sana 10, wanne huku wanne huku, sawa. Hatuwezi tukaingia sote. Ni furudhu kifaya, ni faradhi la matoshelezano. Ala kulli man alima bimautihi min qaribin wa ghairihi, kwa kila mtu aliyefahamu kufa kwa fulani, yani mayiti huyo, min qaribi, iwezekane kuwa katokea mbali huyo mayiti, au rafiki wa mbali au wa karibu, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa. Sawa. Sasa fa in qama biha, ikitokea sasa amesimama akalifanya hilo zoezi, ahadun minna, mmoja kati yetu sisi, walau ghaira mukallafin, ingawaje alofanya hilo si ni mtu mukallafi, sakata alharaju, sawa, ehe, yale makosa yanapomoka kutoyapata madhambi kwa watu wengine ambao wamebakia. Kwa maana hiyo, akifa mtu asipooshwa, asipofanyiwa takfini, kuvalishwa nguo sanda ile, asiposwaliwa, asipozikwa, basi kijiji kizima kinapata makosa, uthimu, sio
Ewe Mtanzania mwenzangu, ewe mwana Mwanza mwenzangu, njoo uweze kuisapoti timu yako ya Pamba Jiji FC siku ya kesho katika viwanja vya CCM Kirumba.
tunakwenda walau ghaira mukallafin sakata alharaju, lile tatizo na kosa huwa linapomoka. Wa illa, kama hatufanya hilo jambo huyu mtu mmoja, athima aljamii, watu wote wanapata madhambi. Sasa washahidu, na aliyekufa kwa ushahidi, almaraka, aliyeuliwa kwa sababu ya vita, mtu aliyeuliwa katika vita, sawa. Shahidu almarakati, mtu aliyeuliwa katika vita, la yughasalu, haoshwi mtu huyo, wala yusalla alaihi, wala haswaliwi. Wa amma takfinuhu wa dafnuhu famafrudhani, ama kukafiniwa sanda na kule kuzikwa ni mambo mawili anakuwa ni faradhi kwake yeye. Kwa hiyo kitakachopunguka kwake yeye, sawa, ni taghsilu, hawezi kuoshwa na wala hawezi kuswaliwa, ila kuzikwa na kuvisha swanda ni jambo linalofaradhishwa kwa watu wamfanyie. Wasaktu lahu ahwalu, saktu yule aliyepomoka kabla ya wakati wa mimba ya uzazi. Maana kila mtu ana muda wa mimba ya uzazi. Uzazi huu ametokea saktu, kapomoka, kazaliwa mtoto kabla ya siku zake. Huyu ana hali mbili, fataratun tu ulamu hayatuhu fataratan, mara nyingi inakuwa inazingatiwa tu tuulamu hayatuhu, fahamika ule uhai wake. Je, alikuwa hai? Akishajulikana alikuwa hai, hata kama alizaliwa kabla ya siku zake, fayajibu fihi alghuslu, wa takfinu, ni wajibu kuoshwa na kufanyiwa takfini, kwa maana kuvisha sanda, waswalatu wa dafna, kuswaliwa na kuzikwa. Sikiliza, fataratan tu'lamu hayatuhu, ni ule wakati kafahamika alikuwa hai mtoto saktu, kapomoka tu katika sawa miezi yake haikumfika, lakini alikuwa tayari yuko hai, sawa. Ehe. Watarata, na muda mwingine yadhharu khulquhu, linaweza likajulikana tu umbile lake, hakuwa hai lakini limejulikana tu umbile lake fakati basi. Kwa maana ukimwangalia ni mtoto wa kiume au wa kike, lakini tukiangalia inawezekana hakuwa hai, na tunaangalia kabisa hakuwa hai huyu, kwa maana ilikuwa bado ndio anatengenezeka. Fayajibu fihi maada swala, atalazimika afanywe yote kuacha kuswaliwa tu. Kwa maana hiyo basi ataoshwa, atafanyiwa takfini, sawa, na atazikwa. Basi swala tu ndiyo hato swaliwa. Elewana eh? Fi maada, yote atafanyiwa, fihi yote, fayajibu fihi, ni wajibu ndani yake, maada swala, kufanyiwa yale yaliyoko, kuiacha swala tu. Kwa maana atafanyiwa ghusulu, takfini na dafnu, kuacha kuswaliwa peke yake. Watarata, na anaweza akatokea saktu mwingine, la yadhharu khalquhu, hajadhihirika umbile, bado ni pande la nyama, sawa. Fala yajibu fihi shay'un, hakuna uwajibu juu yake chochote. Wayusannu satruhu bikhirqatin, ni sunna kumstiri yeye kwa kumweka kwenye kitambaa tu. Kwa maana hiyo sasa, wakati huo bado hajawa hata ni mwanadamu, hata ana maumbile yake bado hajaanza, yani hata miguu hauoni, mikono kuone kama kijinyama fulani, basi atastiriwa kwa kuwekwa kwenye kitambaa, wadafnuhu, na kisha atazikwa huyo saktun. Na aqallu lghusulu, anasema sasa uchache wa kumuosha mayiti ni taamimu badanihi bilmai, ni kuueneza mwili wake maji. Wa akmaluhu tathlithuhu, na ukamilifu wake ni kumuosha kwa mara tatu tatu. Wa an yakuna fi khalwati, na pawe ni sehemu pa maficho, sio mnamuosha mayiti kila mmoja anapita hapo anaona, haifai. Mayiti anaingizwa chumbani, kama kuna chumba au sehemu ambayo unaiona khalwa imejificha ficha huko, unatakiwa aoshewe huko. Wa kamisi, lakini juu yake pawekwe nguo nyepesi, kamis, kwa maana huwezi kumuosha mayiti kama hakuna nguo nyepesi. Utamtandikia nguo nyepesi juu, alafu maji sasa yawe yanapita juu ya nguo nyepesi, yanapita chini. Kwa maana hiyo, hata kama ni unamuosha, mikono yako unaingiza chini ya ile nguo nyepesi, tena sio chini, sorry, juu. Usianze kugusa utupu wake, hapana. Yani utakiwa kugusa nyama, kwa maana utapitisha mkono juu ya nguo nyepesi nyepesi, ndio maiti anavyooshwa hivyo. Wa ala murtafi, na pawe ni sehemu pa juu, kwa maana hiyo maji yatakuwa yanapita juu, yanakwenda yanashuka chini, yanachuruzika. Ndio maana mara nyingi wanaweka kwenye kitanda, tunaelewana eh? Kwenye kitanda. Wabimai baridi, na aoshewe maji ya baridi, ila lihajatin, isipokuwa kama vile kuna haja, labda pana haja kutumika maji ya moto, li kawasakhin wa baridin, kama vile kuna uchafu na baridi. Kuna majiti mwingine amefia sehemu ambako mzee, yani ni pana uchafu sana, maana hiyo yamegandana mauchafu. Kwa maji baridi huwezi kumtoa, lazima umpashie maji ya moto, sawa. Au baridin, au kuna wakati ambao ni baridi sana, ndio falmusakhinu hinaidhi aula, kutumia maji ya moto wakati huo ni bora zaidi. Lakini siku hizi tunapata maji ya vuguvugu, Kuna maji ya moto, maji ya baridi na maji ya vuguvugu. Haya kwa kuwa hayakutajwa, kwa hiyo unaweza kuyatumia kwenye hali zote. Wa aqallu lkafani thawbun yaumuhu, na uchache wa kumkafini mayiti, zingatia tu iwe ni nguo ambayo inamuenea yeye. Wa akmaluhu lirajuli, na ukamilifu kwa upande wa mwanamume avalishwe sanda thalathatu lafaifi, mizunguko mitatu ya mashuka zile, kwa maana ile sanda ikatwe vipande vitatu, azungushiwe mara tatu. Walilmar'a, na mwanamke kamisun, anatafutiwa kamisi moja, kwa maana nguo moja itakayomzunguka mwili mzima. Alafu khimarun, ipatikane khimari, kwa maana ushungi wake itakatwa ushungi kuanzia hapa juu kwenye kiuno hapa ipande juu, itakatwa hapo, sawa. Wa izaru, na izari ambayo yenyewe itashuka chini sasa, sio? Alafu walifafatani, na mashuka mawili sasa yatakayokuwa yanamzunguka yeye. Kwanza kuna kamisu, kuna nguo yake, khimari, izari na lifafatani. Naelewana? Tumalize na ania. Arkanu salati alaihi saba, nguzo za swala kwa mayiti ni saba. Ya kwanza nia, ya pili arba'u takbirati, takbira nne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukishamaliza takbira nne ndio utoe salamu. Katika miongoni mwa nguzo zake ni qiyamu ala alqadir, kusimama kwa mwenye uwezo. Ya nne qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Ya tano kumswalia Mtume baada thalitha, baada ya takbira ya tatu. Ya sita dua lilmayit, kumwombea dua mayiti baada thalithati sab, baada ya takbira ya tatu kumwombea dua mayiti. Asabiu, katika zile arkanu salati saba, ya saba ni assalam. Wa aqallu dafni, na uchache wa kumzika mayiti, hufratun, lichimbwe shimo, taktumu raihatahu, linaloficha harufu yake, wataharusuhu, na shimo litakalokuwa linamlinda yeye, minasibai, kwa wanyama wakali. Wayajibu tawjihuhu ila alqibla, wayajibu tawjihuhu ila alqibla, ni wajibu kumwelekeza kibla mayiti. Fa in lam yuja, na kama hatuelekezwa kibla, yujah laha nubisha, atafukuliwa. Wa ujiha in lam yataghayyar, kisha aelekezwe kama itakuwa hakubadilika, kwa maana hakuwa ameoza. Naelewana? Kwa tunapiga tu mahesabu, tumemzika leo, mnamfufua fukua yani, kisha mfukua, mkishajua ni wiki si bado hajaanza kuoza vizuri, mwili haujaanza mwili eti hatari, mwili unaoza kama vile unavyomchambua samaki shekh, mnofu ndio unavyokuwaga hivyo eti. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, an yuwasa alqabru, ni kaburi lipanuliwe, halafu wayuamaq, na kisha sasa asimame mtu qamatan wa basta, asimame mtu anyoshe mkono. Kwanza wayuamaka, na liwe refu, sore hiyo yuamaka ndio umqun, liwe lirefu, qamatan wa bastatan, yani mtu asimame na kisha anyoshe mkono. Wa an yudha ala yamini, na awekwe juu ya kuliani. Yudha ala yamini, aweke upande wake wa kulia, kwa maana alalie upande wa kulia, kama ni bega analalia upande wa kulia. Wa an yusnada dhuhuruhu, na paunganishwe ule mgongo wake, binaha wila bina, mfano wa tofali au udongo au turabin au udongo, mfano wa tofali au udongo. Wayulsaqu khadduhu biturabi, na kisha pakutanishwe kitefute chake na mchanga. Kwa maana unafungua ujue, ukizika lazima uzingatie hilo kwanza. Ndio maana akishalazwa hivi, ule mgongo wake panawekwa kitu hapa kwenye mgongo hapa, ina maana ananyoka ajikunji. Alafu baadaye utaona wanafungua ile kamba. Ukishafungua ile kamba, Unaingiza mkono, ukishaingiza mkono unachukua udongo ule ule unauweka kwenye nini, kwenye hadi yake, kwenye kitafute chake, ule udongo wa ardhi kuna wengine wanafanya kuingiza ndani, kuna wengine wanafungua ile sehemu ya kitafute kama hichi. Ukishafungua sehemu ya kitafute kama hichi, ndiko sasa awekwe pale chini, ili hichi kitafute kikutane moja kwa moja na udongo. Unaona sasa?